Karibu mwana michezo, tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zipo na zinazungumzwa, lakini pia kubwa zaidi tunaenda kuangazia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League, ambapo hii leo michezo kadhaa miwili itaweza kuchezwa katika viwanja viwili tofauti tofauti, lakini majira ya saa 10 mapema tutakushuhudia mchezo mmoja ambao utachezwa katika dimba la CCM Liti pale mkoani Singida. Ni Ihefu dhidi ya KMC. Kwa mara nyingine ni vijana wa Mwalimu dhidi ya vijana wa Mecky Maxime ambaye ameweza kuvitumikia vilabu kadhaa hapa nchini ambao vinashiriki ligi kuu soka Tanzania Bara. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa Ben Tumi, tunaweza kuangazia dakika 90 za mchezo huu zinaweza zikawa za namna gani kwa timu zote mbili. KMC nafasi ya 5 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini Ihefu wakiwa nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu. Beni, mapema kabisa saa 10 hii leo mchezo wa kwanza Ihefu wanambogomaji hawa wanaenda kucheza dhidi ya KMC ambao wapo nafasi ya 5 ikiwa wao wapo nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara.
Yeah.
Mchezo wao wa kwanza wakiwa katika makazi mapya ya Singida pale mkoani Singida CCM Liti dhidi ya Mashujaa wana draw goli 1-1. Leo hii tutarajia kuona ugumu wa mchezo pengine ukiachana na nafasi ambayo wapo ya 11, ukichagizwa na ile hamu ya kuwa na kupata matokeo chanya zaidi wakiwa katika dimba lao mpya la nyumbani ikiwa ni mchezo wao wa pili.
Yes, tutegemee mchezo mzuri, mchezo ambao unakwenda kutisha timu zote mbili ambazo zina kupwa na kujaa ya matokeo kwamba kuna muda zinapata matokeo, kuna muda zinakosa matokeo.
Naam.
Timu zote mbili nadhani kwenye mchezo uliopita zitoka KMC alishinda bao 1-0 akiwa katika uwanja wake wa Uhuru kabla hujafungiwa.
Naam.
Bao pekee la Ibrahim Ame likawapa pointi 3 KMC kabla Ibrahim Ame hajatimukia Mashujaa.
Kwenye mchezo wa kwanza wa duru ya kwanza.
Ni mchezo wa raundi ya kwanza. Sasa akasema Ibrahim katoka wapi KMC?
Naam.
Katoka Mashujaa kaja tena KMC. Kipindi kile umeona utaulizwa maswali, lakini kipindi kile KMC akiwa kwa Ibrahim Ame akiwa KMC kwa mkopo kabla hajatimukia Mashujaa.
Utaulizwa maswali. Okay.
Lakini kwa dakika 90 ni dakika 90 ambazo nadhani makocha wa timu zote mbili wanafahamu namna gani zilivyo na ugumu, na ni kweli ukitazama matokeo ya timu zote mbili kwenye mechi mbili za nyuma sio ya kuridhisha sana kivile. Ukitazama KMC wamecheza mechi zao mbili na wamecheza na Namungo, wamecheza na JKT Tanzania, hawajapata alama tatu, zote wametoka sare.
Naam.
Ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wa KMC na sio kitu ambacho kimezoeleka.
Naam.
Lakini utazama kwa upande wa Mashujaa wa Ihefu wametoka kusare na Mashujaa wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani ya mpya kabisa Liti pale, lakini vile vile wametoka kusare dhidi ya wametoka kufungwa dhidi ya KMC, dhidi ya Kagera Sugar, umeona bao 2-1.
Mpya wa nyumbani Liti.
Kwa hiyo unaona timu zote mbili wakiwa Kaitaba, ni mechi zote mbili ambazo ni timu zote mbili ambazo zina matokeo bora sana.
Wakiwa Kaitaba.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho, kwenye mchezo wa leo, nadhani kitu ambacho kitazingatiwa zaidi ni uhitaji wa alama tatu.
Naam.
Najua tuko kwenye ungu ambayo
Ilala salama tuseme hivyo.
kila mchezaji, kila timu, yes, na
Ndio tunaenda kujua nani atashuka daraja, nani atakuwa bingwa, lakini nani atamaliza katika nafasi nne za juu.
yes. Kwa hiyo kila mchezaji, kila timu inakuwa na vision za pamoja kwamba wachezaji wanakuwa wanacheza kwa ajili ya kuisaidia timu, lakini timu na yenyewe inakuwa inacheza, viongozi, kocha mpaka wachezaji wanakuwa wanajua kwamba sisi tuko kwa position gani na endapo ligi ikisimama au ikiisha sisi tutakuwa tumemaliza kwenye nafasi ipi. Kwa hiyo kwa namna msimamo wa timu zote mbili, KMC na wakati ligi inasimama walikuwa wanashika kwenye zile timu nne za juu, na wenyewe ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zinafanyaje zinashika ile nafasi ya juu, lakini sasa hivi unaona ni timu ambayo imedrop yeye na Singida.
Naam.
Fountain Gate ni miongoni mwa timu ambazo zimedrop katika mazingira, yes, ndio wameanza kujitafuta.
Ni kama ameanza kujitafuta upya hivi.
Ndio maana kauli yangu inasema kwamba trip shamba trip garage, yani gari inafikisha mzigo inapelekwa garage, si umeona, afu inarudia mzigo.
Trip Garage. Okay.
Kwa hiyo kama isiporudia mzigo au ikipeleka mizigo miwili bila kwenda garage, yes, mimi naona ni mchezo ambao unaweza kuwa ni mzuri sana, lakini kitechnical nadhani timu zote mbili zina makocha ambao kwa kiasi kubwa wanahusudu sana soka ambalo lina la pasi nyingi sana.
Naam. Na kushambulia pia.
Tazama Meki, yes, kushambulia, tazama Mecky Maxime namna ambavyo kikosi chake amekishape, ana maingizo mengine mazuri mapya, tena wachezaji ambao wana kaliba ya kucheza hata kwenye michuano mikubwa, wakina Ernest Malonga yule ambaye ametoka Congo Brazzaville.
Okay. Kwa kifupi ni kwamba ashindwe mwenyewe.
Yes, kifupi ashindwe yeye mwenyewe. Ametoka Congo Brazzaville, Otodi ya Congo ile pale, umeona?
Naam.
Lakini unamtazama mtu yes, maarufu ya umeona Elvis Rupia, kuna mafurubeki wawili pale.
Ameongezewa kina Maarufu Shakei, Duke Abuya, Elvis Rupia.
Kwa kiufupi unaweza kutazama ni Ihefu ambayo iko complete, lakini changamoto ni kubwa. Kuna kitu ni kama timu, yani timu haijabondi, yani haijapata kile ule muunganiko wa pamoja kwamba tunacheza kwenye rhythm ipi.
Wataalamu ambao wanakemia wanasema chain, ile chain haijapatikana.
Yes. Ya ile cheni haijapatikana kwamba tunaanzia wapi tunaishia wapi. Tazama yani, lakini ukiwatazama kwenye status ya wachezaji wao, majina yao na kocha walionao, unaona ni kama ni swala la muda tu timu zote kwa Ihefu kuja kuunga.
Naam.
Lakini kwa KMC bado wana changamoto. Wakati ligi inasimama, KMC ambayo ilikuwa ina utajiri mzuri sana wa kufunga. Ukitazama kwenye mechi ina consistency nzuri ya kufunga.
Maana yake ilikuwa na consistency nzuri katika mechi ambazo walizicheza kipindi kile.
Ndio maana tunazungumza Waziri Junior ni miongoni mwa wachezaji ambao wana magoli mengi sasa hivi kwenye ile chati ya wafungaji. Ukitazama, yes, ukitazama kwenye top ya wachezaji ambao wanawania kiatu cha ufungaji, jina la Waziri Junior lipo kutoka KMC.
5 plus. Naam.
Lakini changamoto kubwa ilikuja baada ya kufanya changes kidogo. Tazama kwenye mechi za nyuma, mtu ambaye amekuwa akipewa nafasi sana ni Shabani Idi Chilunda ambaye ametoka Simba, ambaye ni ingizo jipya.
Idi Chilunda ambaye ni ingizo jipya.
Lakini Waziri Junior yeye amepewa nyuma. Lakini mbali na hapo, hata ukitazama eneo la ushambuliaji, eneo la kimapishi ya ushambuliaji kwa upande wa KMC, sasa hivi mtu ambaye anapewa nafasi kubwa sana Awesu Ali Awesu, kitendo ambacho ukitazama mechi za nyuma Awesu alikuwa ni kama ni feeder player, kwamba alikuwa anatokea bench anakwenda kuongeza kitu, lakini katikati watu ambao Abdulhamid Mwalimu alikuwa akianza nao mara nyingi sana ulikuwa unamuona anaanza na Aliwi Sandala, anaanza eneo la katikati Frank Tangalu, Ibrahim Mao, ndo hao ndo wachezaji ambao walikuwa wanatumika sana.
Naam. Bench. Ndara kati eneo la katikati.
Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, kuna Ken Ali Mwambungu, kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya Yanga, ukiacha ambao amecheza na Namungo, niliona amefanya mabadiliko makubwa sana.
Okay. Naam.
Ken, yes, mchezo dhidi ya Namungo, Ken Ali alianza katika mchezo ule, alianza na Awesu Ali Awesu, kitendo ambacho kwa mchezo ya nyuma ilikuwa haijafanyaje, hakijazoeleka. Kwa hiyo nadhani Abidu Mwalimu anajitafuta zaidi, yani anajitafuta tofauti na ambavyo alivyokuwa amefanyaje, ameanza ligi wakati ligi haijasimama kupisha fainali za AFCON. Kwa hiyo mimi binafsi ni mchezo mzuri sana, mchezo ambao natamani sana niuangalie kama watu wa nishati hawatakuwa wako kazini.
Naam, mimi tukiwa tunaelekea kutamatisha uchambuzi huu Beni. Ihefu umeweza kuwazungumza ukawa describe, lakini pia ukazungumza mchezaji mmoja mmoja, aina ya wachezaji ambao wanao tuseme tu ni miongoni mwa timu ambazo zina utajiri wa wachezaji wa kigeni. Tutegemee mchezo wa leo utakuwa mgumu kutokana na nafasi ambayo Ihefu wapo, lakini pia tutegemee usajili ambao umeufanya Ihefu kuanza kuwalipa kwenye mechi ngapi, au pengine kuanzia mechi ya leo unaweza kuona lolote jambo likatokea.
Lolote jambo linaweza kutokea, ndio maana nakwambia kikubwa ni maandalizi. Preparation ni kitu bora sana kwa walimu. Tunafahamu kaliba ya makocha waliopo. Unapomzungumza Abdulhamid Mwalimu ni kocha ambaye ukitazama KMC ameijenga icheze mpira wa fupi fupi, yani box nyingi ziwe, yani box ziwe nyingi, kwamba pasi moja inaenda huku, ya pili inaondokea, afu mchezaji anaenda kutokea kule.
Naam.
Na ukitazama aina ya kikosi ambacho ipo nacho, kitu chochote kinaweza kikatokea. Lakini changamoto yao kubwa kwa KMC ni ile ambayo nimezungumza kwamba watu ambao wanapika magoli kuna wakati wanakosa mtu gani sahihi wa kutengeneza zile nafasi ambazo wanazitengeneza.
Naam.
Umeona? Lakini kwa upande wa Ihefu nilizungumza wana safu nzuri sana ushambuliaji. Ndio maana ukitazama kwenye almost mechi tano ambazo wamecheza, nadhani kila timu kila mechi ambayo wamecheza wamefunga goli.
Naam.
Yaani kwenye mechi tano zote licha, yes, sio nzuri, lakini wamefunga goli.
Licha ya kuwa na kuwa na consistency ambayo sio nzuri sana, lakini wamekuwa wakifunga.
Yaani kila mechi ambayo wamecheza wamefunga goli. Tazama kuanzia mechi na Mtibwa Sugar ambayo walirejea walifunga goli. Tazama mechi dhidi ya Geita Gold walifunga goli. Tazama mechi dhidi ya Kagera Sugar walifunga goli. Umeona?
Naam.
Tazama mechi dhidi ya Mashujaa walifunga goli. Maana yake ni kwamba yes, maana yake ni nini?
Elvis Rupia akifunga.
Maana yake ni kwamba inakuonyesha kwamba eneo lao la shambuliaji liko vizuri. Changamoto yao kubwa ni eneo lao la kujilinda. Eneo lao la kujilinda bado lina changamoto, changamoto kubwa sana. Ya nini? Ya namna ambavyo wanaweza ka maintain pressure ya mchezo, wanavyokuwa wanashambuliwa na namna ambavyo wanaweza wakamaki katika mlengo wa usahihi, nikimaanisha kwamba wafanye clear marking, kwamba unavyokwenda kumkaba mchezaji au wa timu pinzani usifanye makosa ambayo yatakugharimu au yataigharimu timu, inaweza ikawa yani isiwe inaumiza timu. Lakini Kwa Ihefu bado hii changamoto inawatafuna. Utazama hata kwenye mechi zao ambazo wamecheza, mechi na Kagera Sugar wamefunga lakini wamefungwa, wamefunga lakini wenyewe wamefungwa na wameruhusu magoli mawili. Tazama mchezo dhidi ya Mashujaa wa juzi, wanafungwa Wanafungwa goli katika mazingira ambayo wao hawategemei.
goli 1-1.
Wamefanya mabadiliko sasa hivi golini anaanza Khomeini Abedi, tofauti na wakati ambapo walikuwa hawajafanya mabadiliko makubwa ya kikosi chao. Alikuwa anaanza yule nani yule bwana mdogo Fikirini Bakari, si umeona? Kwa hiyo pengine labda leo Mecky Maxime anaweza akaja na tofauti zaidi au Abdul Mwalimu anaweza akaja na tofauti zaidi akachukua alama tatu.
Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi hapa Benito Misana ambaye tumeweza kuangazia mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, Ihefu akiwakaribisha KMC katika uwanja wa CCM Liti pale mjini Singida au mkoani Singida. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.